Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Chacha Samuel Chacha, natokea Tandale Sokoni.
Ndiyo Samuel Chacha.
Jumapili ya ukanyaga mafuta, kabla ya ukanyaga mafuta kwanza nilipatikana na mtihani kidogo. Yaani nimeamka tu sina hali ya kuja kanisani. Nikakaa, kuna muda nikawa sijielewi vizuri. Mara tu nikajikuta nipo kanisani saa 7 nimeingia hapa. Nilipoingia hapa nikakaa, baadaye ufahamu ukarudi vizuri, na baada ya hapo kulikuwa na ibada ya kukanyaga mafuta. Nilipokanyaga tu mafuta nikawa naomba, kwa sababu kila kazi naitafuta mimi ni mtu wa daladala. Naambiwa Jumapili hakuna kupumzika, kama wataka gari, gari ipo, lakini ufanye kazi mpaka Jumapili. Sasa nilipokuwa nakanyaga mafuta hapa Jumapili, nikasema Mungu nijalie, nataka kila Jumapili niwe nahudhuria kanisani kupitia mafuta haya, na mimi leo sio nikatafute, nitafutwe mimi na nipate gari ambayo nitakuwa na uhuru nayo. Nikakanyaga mafuta Jumapili ile, nimeondoka tu siku saa 4, napigiwa simu, naambiwa Chacha uko wapi? Nikamwambia mimi saa hizi nilishalala, hapa kuna gari ipo, uje Jumatatu kesho uje uamshe. Nikamwambia lakini si unajua mimi Jumapili sifanyi kazi, naenda kanisani. Akasema wewe njoo tu tutaongea hapa hapa wewe Jumatatu. Kweli nikaamsha Jumatatu jioni, naambiwa na gari hapa tunakupa kama deiwaka uamshe siku 2. Nikamwambia sawa. Jumatatu na Jumanne, Jumatano naambiwa gari tunakupa wewe ufanye kazi moja kwa moja, na Jumamosi na Jumapili utakuwa unapumzika.
Pongeza makofi kama hauna wivu. Amina Baba.
Chacha alikuwa anavaa ndevu apewe gari apati.
Amina.
Anaambiwa umri wake ni mdogo, kwa hiyo anaweka ndevu za bandia aonekane mtu mzima.
Amen.
Bado anakosa gari. Baada ya kuja hapa ameanza kupewa magari.
Amina.
Sasa wakawa wanamnyima Jumapili. Sasa baada ya kukanyaga mafuta hapa Jumapili, alichomuomba Yesu akatafutwa, yeye amepewa gari na yeye ndo mmiliki wa gari sasa hivi ni boss.
Amen.
Yeye ndo msimamizi na anatakiwa anailaza gari anakuja kanisani.
Amina Baba.
Hiyo ndo mamlaka ya Yesu Kristo. Kama uko hapa sema amina.
Amina.
Chacha, Yesu akuinue na abadilishe maisha yako. Ehe, tuendelee sasa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Judith Alois.
Judith Alois. Ehe.
Nilikuja mwaka jana, nilikopo muda wa kujisomea, nilikopo form 4. Muda wa kujisomea ukifika, kichwa kinauma, macho yanatoa machozi, au siku ni ikifika usiku siwezi kulala kwa sababu moyo ulikuwa unaenda mbio.
Ehe.
Baada ya kumwambia babangu akanileta hapa, nikapakwa mafuta na tatizo likaisha.
Ehe.
Ikafika mwezi wa 11, mtihani wa taifa unakaribia.
Ehe.
Nilikuja hapa na vifaa vyangu vya mtihani, vikaombewa. Namshukuru Mungu.
Umefaulu. Kwanza walikuwa wanakuloga macho yako yasiweze kuona usome. Baada ya kuwekwa mafuta sasa macho yako yakaanza kuona. Na pili ulikuwa unafeli, lakini baada ya maombi tena Yesu amekufanya umefaulu. Hebu chapa tena mikono mingi kwa Bwana popote ulipo. Aha, huyu jamani baba yake. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Hebu itika basi kama mtu aliyeshiba.
Mimi ndio baba wa mtoto ambaye amesimama hapa. Ninamshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Kwa kweli mtumishi, sisi tangu mwaka 1989 kwenye familia yetu hakuna mtu aliyefaulu kutoka form 4 kwenda form 5. Wote tulikuwa tunaishia form 4. Lakini baada ya mtoto wangu kufika form 3 ikabidi mimi nianze kuingia kwenye maombi na mafungo baada ya kufika kwenye madhabahu ya Jehova Nisi.
Makofi mpendwa, piga makofi mengi. Yes. Ndio.
Baada ya kufika mahali pale, mtumishi alitangaza siku za kuwaleta watoto kuwapaka mafuta. Ikabidi mimi niwachukue watoto wangu na wapeleke madhabahuni. Tukaombewa na kupakwa mafuta. Mtoto wangu akaenda shuleni kufanya mtihani. Cha ajabu, baada ya majibu kutoka, na mtoto wangu naye akawa amefaulu.
Amina.
Bwana amrudishia sifa Yesu kwa haya mambo makubwa aliyofanya, kwa sababu hata kwenye ukoo wetu amefanya kushangaa ni kitu gani kilichotendeka. Lakini nazidi kumwomba Yesu. Hata juzi majibu aliyotoka, amepangiwa shule nzuri ambayo ni ya wasichana tupu, anaenda kusoma Iringa.
Yes.
Upako wa elimu, nyosha mikono, sema Bwana Yesu, fungua kiwango cha elimu katika familia yangu, katika kizazi changu na ukoo wangu, wote ambao wanakwama na kukwamishwa kwa roho ya kichawi, kuanzia sasa hawatakwamishwa tena.
Bwana Yesu, fungua kiwango cha elimu katika familia yangu, katika kizazi changu na ukoo wangu, wote ambao wanakwama na kukwamishwa kwa roho ya uchawi, kuanzia sasa hawatakwamishwa tena.
Kwa neema yako watavuka na watafaulu na watakuwa wasomi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa neema yako watavuka na watafaulu, watakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi mengine tena kwa Bwana.
Yes.
Yesu we, ni Yesu peke yake,